Sasa tuingie michezoni. Mabingwa wa kombe la FKF la Betway Gor Mahia wanapania kunyakua taji la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF msimu ujao. Gor ilipata tiketi ya kuwakilisha Kenya baada ya kuwashinda mahasimu wao wa jadi AFC Leopards mabao 4-1 kupitia mikwaju ya penalty katika uwanja wa Nyayo. Mechi hiyo ilikuwa imetamatika sare tasa ndani ya muda wa kawaida. Kogalo ilituzwa kombe na shilingi milioni 2. Gor ilifika robo fainali ya dimba la mashirikisho la CAF mwaka 2019 ambapo ilitemwa nje na RS Berkane ya Morocco iliyoshinda jumla ya mabao 7-1.
Sometimes.
Okay, ni motivation kwetu ka team cause tulikuwa chini kidogo but tumewin tournament, so ni motivation kwa team sana.
Safari hii tutajaribu kadri ya uwezo wetu ya kuendelea zaidi ya kufikia robo finali.
Ya muhimu ni kuambia Wakenya mpira haijaisha. Kuna bado tunatafuta mshindi wa league ambaye atapewa ile 5 million na the inaugural FKF ama BetKing Cup ile itatolewa Dubai next week. Hopefully tutakuwa nayo hapa 18 karat gold, na pia pride tu ya kusema hii mwaka tulishinda ligi.
Manchester United is worth $4.2 billion and is listed on the New York Stock Exchange. As the chairman of the NSE, I would like to see Gor Mahia worth 2 billion shillings and listed on the Nairobi Securities Exchange.
Na tusalie katika soka lakini katika muktadha mwingine, rais wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF Nick Mwendwa amefungua warsha ya kuwafunza makocha katika taasisi ya Kise iliyoko katika eneo la Kasarani. Mafunzo haya yanafanyika hapa Nairobi sanjari na yale ya mjini Mombasa. Makocha wa hapa Nairobi wanafunzwa na Leonard Odipo na Leonard Sale, huku Tahir Muhidin pamoja na Kyalo wakiwafunza makocha huko Mombasa. Jumla ya makocha 60 wanatarajiwa kunufaika kutokana na mafunzo hayo.
We are advancing our level of coaches. We did 2,000 coaches at a lower level, CAF D, D license, basic coaching. Now we are doing CAF C. It's a month long, 4 weeks. These guys will be here at Kise. We partnered with them, and this education will be imparted over that period of time. Now, when we finish this, 400 plus of these individuals who have been trained will proceed to have their CAF B license training.